Ya leo nakuja na mada inayosema jinsi ya kumgundua mke ama mume sahihi. Ni mada ambayo nimeiahidi Antonia takriban wiki 3 zilizopita.
Mm.
Niliahidi kwamba nitakuja kuifundisha hapa Bahari ya Huba. Napata maswali mengi sana kwa wadada. Dokta, naweza nikamgunduaje mwanamke mwanaume anayenipenda? Naweza nikamgunduaje mwanaume ambaye yuko tayari kunioa? Sehemu hata kwa wanaume pia na wenyewe wamekuwa ni watu ambao wanaumiza vichwa katika hili swala Antonia,
Mm.
lakini hawajui nini ambacho wanatakiwa wafanye. Lakini kuna baadhi ambao tayari wameshaanzisha mahusiano, ameingia kwenye mahusiano ambayo za aina mbili au tatu, na amejikuta anaambulia maumivu ya mapenzi, na muda mwingine anaona bora sasa nikae mwenyewe au nibaki kuwa single, kwa kuona kwamba anaendelea kuumia kila siku.
Mm.
Sasa usiku wa leo kupitia Bahari ya Huba, kupitia Antonia Daudi na Dr. J, tutakwenda kukufundisha ili uweze kujua ukiwa unaisikiliza Bahari ya Huba kila siku, ukimsikiliza Dr.
Mm.
J kila Jumanne, alafu ukaumizwa katika mapenzi, basi utakuwa umeamua kuumizwa.
Mm, sahihi.
Ni moja ya vitu ambavyo huwa ninawafundisha hata wanafunzi wangu ambao wako katika darasa langu, katika group langu la WhatsApp Antonia.
Mm.
Tokea the day one nimeanza kuwafundisha, tokea nimefungua group, huwa nawaambia sihitaji kusikia mwanafunzi wa Dr. J ameumizwa na mapenzi, maana Dr. J ni suluhisho la mahusiano.
Mm.
Ikitokea umeumia alafu unamfahamu Dr. J, unamsikiliza Dr. J, basi umeamua kuumia.
Mm.
Yeah. Kwa nini tunasema jinsi ya kuweza kumgundua Antonia?
Mm.
Katika swala la mahusiano, katika swala namna ya kuweza kufanya upembuzi, kuweza kumgundua mwanamke au mwanaume sahihi, tunatofautiana Antonia.
Mm, ni kweli.
Yeah, tunatofautiana kabisa. Sio kila mtu amezaliwa anaweza akawa anafahamu hili, na ndio maana masikini kwa matajiri wanalia kwa sababu ya mapenzi. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza akasema kwamba mimi na kwa vile nina pesa nyingi basi mapenzi hayawezi yakaniumiza,
Mm.
au mimi kwa vile ni maskini basi mapenzi hayawezi yakaniumiza. Sio kweli. Ni kitu ambacho kinamgusa kila mtu. Binafsi Dr. J nakumbuka nimeumizwa sana Antonia kwenye mapenzi.
Mm.
Ni by that time kabla sijaingia kwenye ndoa, huko nyuma nimerukaruka sana kidogo, lakini pia nimeumizwa sana, hali ambayo imenipelekea kujifunza vitu vingi sana kuhusiana na mapenzi, kujifunza vitu vingi sana kimahusiano.
Mm.
Na hii na hapa naongelea level ya primary na level ya sekondari ambayo ni O level.
Mhm.
Yaani kidogo level ya A level na chuo naweza nikasema nilikuwa angalau kiasi fulani nimeanza kuwa mtu mzima, nimeanza kufahamu mambo fulani fulani kutokana na kuumizwa kwa muda mrefu huko nyuma. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo tayari nilikuwa naanza kuweza kuvifuatilia kiundani zaidi. Lakini kabla ya mimi ni mtu ambaye nimeumizwa sana kwenye mahusiano, yaani haikuwa rahisi sana, japokuwa nilikuwa ni mtu ambaye niliyekuwa na always wanawake ndio wamekuwa wakinipenda sana mimi mwenyewe binafsi Antonia, lakini inapofika swala la kupenda mimi sasa, pale ndipo naanza kuumia mimi mwenyewe.
Mm.
Nakumbuka nimewahi kuachwa na wachumba kama watatu hivi kabla ya kumpata mke wangu.
Ilikuwaje hiyo?
Actually ni story ndefu, ni siku moja ukinipa muda, ukinipa kipindi na mimi itabidi nije sasa studio na mimi nitoe historia yangu.
Ungependa iwe lini?
Yeah.
Labda wiki ijayo.
Au unataka hata mwezi ujao?
Yes. Ano, mimi hata wiki ijayo niko sijajua huwa mnatoa story za mapenzi mnatoa lini, lakini inaweza ikawa ni zawadi kwa wanabahari ya Huba wapate story yangu.
Haya, karibu. Mm.
Mimi na story za wanawake ambao ni watatu waliogusa maisha yangu,
Mm. Mm.
na zote ni story ambazo nikikupa Antonio nitasema aisee, umepita katika kipindi kigumu sana katika mahusiano.
Kigumu sana. Kwa hiyo sasa hivi unahitaji tu kutulia. Unajua kuna wakati mtu mwingine anapitia ugumu, alafu ajali kwamba kuna anatakiwa nitulie.
Yes. Yeah.
Umeona?
Yeah, of course ni changamoto sana.
Yaani kama hivyo wewe hapo umeshapitia kwenye ugumu. Sasa hivi si umepata mtu ambaye mnapendana sana na kuelewana. Sasa kuna watu hata kama wakipendwa sana, hata kama akapata mtu ambaye anaendana naye akaelewana naye, lakini bado unakuta mtu mwingine bado anaendelea tena kuhangaika. Sasa sijajua huwa anatafuta nini.
Yeah, lakini ukija ukaangalia historia zangu nakumbuka mwanamke wa kwanza aliniacha kwa sababu ya kipato, na wa pili pia, yes, ni muda mrefu kidogo, na namsemea wa kwanza kabisa aliniacha kwa sababu ya kipato, kwa sababu by that time nakumbuka mimi nilikuwa kidato cha tatu, yeye alikuwa kidato cha tano.
Kipato kidogo. Mm.
Alafu mwanamke wa pili kidogo nilikuwa nimeshafika level form 5 form 6, yeye aliniacha naye pia kwa sababu bado nilikuwa ni mwanafunzi, bado sina pesa. Nakumbuka yeye aliniacha afa akachukuliwa na mtu mwenye wadhifa mkubwa sana kwenye sekta fulani.
Kwa hiyo ukaogopa.
Kwa hiyo ni story ambazo ndani yake zinasikitisha na huwa zinaumiza sana. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba maumivu kweli yanaumiza, lakini pale unapokuwa umeumia Antonia, inakuwa ni sehemu ya kuweza kujifunza.
Mm.
Unajifunza kupitia yale maumivu ambayo uliyoyapitia, unajifunza kupitia yale makosa ambayo uliyofanya kutoka kwenye mahusiano uliyopata huko nyuma.
Mm.
Naomba nisamehe kidogo, kwa afya yangu haiko vizuri.
Mm. Pole.
Ya, kwa hiyo asante. Nilichokuwa nataka kusema ni katika hili, inawezekana kila mtu anayenisikiliza hapa tayari ameshaumizwa na mapenzi Antonia.
Mm.
Hata wewe pia Antonia, leo unavyonisikiliza, labda na wewe pia ulishaumizwa na mapenzi Antonia,
Yeah.
umewahi kuumizwa?
Nishawahi.
Ya, kwa hiyo kila mtu ameguswa na hichi kitu, lakini swali ni kwamba ulijifunza nini kwenye yale mahusiano yaliyokuumiza?
Mm.
Hichi ndio swali ambalo kila mtu anatakiwa aanze kujiuliza usiku wa leo. Ulijifunza nini? Ni makosa gani uliyoyafanya? Ni nini kilisababisha ukaumia katika mahusiano? Ni nini kilisababisha ukaachwa katika hayo mahusiano? Kwa hiyo ukishachanganua hizo sababu, ukishatambua, baada ya hapo unajifunza kwamba nikiingia kwenye mahusiano mengine, basi natakiwa niangalie hizi sababu zilizopelekea nikaachika kwenye haya mahusiano, ama mahusiano yangu fulani yakavunjika, basi nihakikishe kwamba nalishughulikia nisiweze kuumia tena kwa mara nyingine.
Ni zipi? Mm.
Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo tunajifunza kutokana na makosa kama nilivyotangulia kusema Antonia.
Mm.
Kwa hiyo mtu msikilizaji ambaye anatusikiliza usiku wa leo, inawezekana wewe ni binti pia unateseka, kila mwanaume unayempata anakuacha, kila mwanamke unayempata anakuacha, ila wewe ni mwanaume pia, halafu pia hujui ambacho unatakiwa uweze kuangalia ni kukipa thamani nini. Sasa cha kwanza ambacho nataka niweze kukiongelea ambacho kinasababisha mahusiano mengi ya kuvunjika Antonia, ni vijana wengi kutanguliza tendo la ndoa.
Mm. Mhm.
Hii ni moja ya sababu ambayo huwa inapelekea mahusiano mengi kuvunjika, au ni moja ya sababu pekee ambayo inaweza ikakutambulisha kwamba huyu mwanaume niliye naye, huyu mwanamke niliye naye sio mtu sahihi. Kwa nini? Pale anapoanza kutanguliza tendo la ndoa. Unajua Antonia, mtu anayekupenda
Mm.
hatangulizi tendo la ndoa.
Ni kweli, utamkuta tu yuko bize, Labda pengine unakuta mtu mwingine anawaza mafanikio kwanza. Au nakwambia au vitu ambavyo nakuambia yani ni vitu vya tofauti kabisa. Hapo sasa unajua kwamba huyu ni mtu sahihi sana.
Ya, na mwanamke au mwanaume anayekupenda Antonia hawezi akawa na haraka ya tendo la ndoa.
Ni kweli.
Kumbuka huyu dada ambaye niliwahi kumpenda kwa mara ya kwanza kabisa na naanza kumpenda mwanamke, nilikaa naye takribani miezi 8 pasipo kushiriki tendo la ndoa. Ijapokuwa nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nimezoea kushiriki na wadada wengine, lakini nilipokutana na mtu ambaye nilikuwa nampenda, yaani nilikuwa nampenda kiasi cha kwamba kwangu tendo la ndoa naona sio kitu, lakini kile kitendo cha kuwa naye karibu tu, kile kitendo cha kunishika mkono, mimi naona kama nimeridhika kabisa. Yaani kile kitendo cha kuona tabasamu lake kwangu ilikuwa ni changamoto. Nakumbuka mara ya kwanza nimemuona nilipata kigugumizi, nimeshindwa kuongea.
Kwa sababu gani?
Alikuwa mwanamke ambaye alikuwa ni mzuri sana.
Hivi kwa nini watu wanachanganyikiwa sana na wadada wazuri?
Ni moja ya kigezo cha kila mwanaume Hakuna mwanaume ambaye anayependa mwanamke mbaya.
Kuwa na mwanamke mzuri. Ni sawa hata na wanawake pia. Wanapenda sana vijana ambao ni watanashati, ambao ni wazuri, wengine wanapenda weupe, mimi sipendi mweupe.
Yes, Ya, unajua raha ya mwanamke mpaka hata unapotoka naye hivi, huoni aibu kutembea naye barabarani, huoni aibu kumtambulisha kwa marafiki zako.
Yeah.
Ni moja ya sifa ambayo kila mwanaume anatamani kumuona au kila mwanamke anatamani kuwa nayo.
Kwamba mwanamke anataka hata akitembea barabarani huko yuko na marafiki zake, basi amuonyeshe kwamba huyu hapa ndo mpenzi wangu, umeona. Lakini hajui kwamba kuna madhara ya kuonyeshana. Anaweza akamchukua juu kwa juu akaibiwa.
Ni kweli kabisa unachokisema Antonia. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Yule dada nilikuwa nampenda kiasi cha kwamba mimi kitendo cha kuwa naye karibu mimi nilikuwa naridhika. Akinishika tu hata mkono mimi nimeridhika. Ile ilikuwa ni ule upendo wa kiwango cha juu mpaka ni unajua nilikuwa nampenda mpaka namuogopa. Yaani ninampenda kiasi cha kwamba mpaka ninamuogopa, naona hata nikimshika nitamuumiza.
Kuna ile swala ambalo wanaume wengi wanalizungumza, wanasema kwamba mwanaume akishamuona mwanamke, yani akishamuona mwanamke, yani anakuwa amemaliza kila kitu. Sasa sijajua kama ni kweli kwamba yani akishamuona mwanamke yani anakuwa na, yani sijui nisemeje, anakuwa na hisia ambazo yani anakuwa anamaliza kila kitu. Yani kama ni tendo la ndoa pale anakuwa tayari ameshalimaliza. Sasa sijajua kama ni kweli.
Iko hivyo. Lakini ukiona mwanaume amekuona kwa mara ya kwanza, akaanza na kukuvua nguo, akaanza kukulaza kitandani, akaanza kukufanyia tathmini ya mwili wako, akaanza kukufanyia tathmini namna mtakavyokuwa mnashiriki tendo la ndoa, huyo sio mume. Yaani huyo sio mtu sahihi kwako. Sijui umeelewa vizuri Antonia. Kwa hiyo nakumbuka hata dada nilikuwa naye kwenye mahusiano, mpaka marafiki zangu ndo walianza kuwa wananishawishi kwamba haiwezekani ukakaa na mwanamke miezi 3 hujamuomba hata tendo la ndoa. Kwa hiyo nikapata ile, nikawa pressurized na marafiki kwamba natakiwa nianze kuomba, lakini mimi naambia mimi sina shida ya tendo la ndoa, mimi hata nikisikia sauti yake tu inatosha.
Unaridhika.
Yaani naridhika. Unaniambia je, umekuwa chizi, haiwezekani. Yaani wewe sio mtu wa hivi, hatujakuzoea hivi. Kwanza wewe je, ni prayer boy, inawezekana vipi umeamua kutulia na mwanamke mmoja? Lakini hiyo ndio maana halisi. Nataka kuonyesha wana wasikilizaji, pale mtu anapokuwa ndani ya mapenzi, pale mtu anapokuwa anakupenda, yaani upendo wa ndoa sio kitu. Unajua mara zaidi wadada wengi na wakaka wengi wanaamini kwamba tendo la ndoa ndio kila kitu. Ni moja ya makosa makubwa sana ambayo imewagharimu mabinti wengi leo hii Antonia.
Yaani hivi tunavyoongea na wewe, kuna mabinti wanajuta kwa nini alimpa tendo la ndoa yule mwanaume.
Ni kweli. Alafu sasa unakuta kuna yule mtu ambaye unaweza ukafanya naye tendo la ndoa ukaendelea naye, yaani ukawa tu mnaendelea mnakutana. Sasa kuna yule mtu mwingine unakuta ulishafanya hilo tendo, yaani ndo mnapotezeana. Umeona, yaani mnapotezeana kabisa. Sasa hapo unaanza kujiuliza hivi, yupi ni sahihi? Huyu ambaye naendelea naye au huyu ambaye kashaniacha kabisa? Sasa hapo unakuta sasa yule ambaye amekuacha kabisa ndo unampenda sasa. Wanawake ndio wanaumia, alafu siku ya siku unakuta wanakata tamaa kabisa, mimi sitaki tena habari sijui za mahusiano sijui nini na nini, unakuta wanakata tamaa.
Leo tuko hapa kwa ajili ya kujifunza, Antonia.
Ni kweli.
Ninachotaka kusema ni nini? Unaposhiriki tendo la ndoa na mwanaume ambaye bado hujawa na uhakika kama atakuwa mke wako au mume wako, maana yake unajiweka katika mazingira ya wewe kuanza kulinganishwa na kuthaminishwa. Sijui umeelewa vizuri, Antonia?
Nimekuelewa.
Unajua nyama ikiwa buchani, ili uweze kuichukua lazima upime kilo kwanza, ujue na uzito gani. Lakini ukiiona
Sasa utapima ngapi? Kama ni wanawake utawapima wangapi?
sasa badala yake ni nini? Unatakiwa unavyoiona, kwa vile umeridhika na uzito wake, ibebe, hakuna haja ya kuweka kwenye kilo. Sasa kinachotokea ni nini? Unaporuhusu mwanaume ashiriki tendo la ndoa na wewe, maana yake unamtengenezea mazingira ya kuanza kukulinganisha. Atakaposhiriki na wewe na kuanza kukulinganisha, akagundua kwamba wewe hujui kukata kiuno vizuri, wewe hujui kunyonya uume vizuri, au wewe hujui mapenzi ya kitandani vizuri, maana yake ni nini? Ndani ya kichwa chake, ndani ya ufahamu wake, ataandika kwamba wewe hujui mapenzi ya kitandani.
Kwa atakuacha.
Wapi atakuacha. Ni moja ya changamoto pia ambayo inaweza ikaja kujitokeza. Sasa ili uweze kupata mwanaume sahihi, mume sahihi, hutakiwi kutoa tendo la ndoa. Hii ni siri ambayo nataka niwape wadada ambao wananisikiliza usiku wa leo. Kama wewe ni binti
Sasa hii imeandikwa hadi kwenye Biblia kwamba usizini.
Yes. Yes, hii ni siri ambayo nataka niwape pia wadada ambao wameshafanya makosa, ili usirudie tena kufanya hili kosa.
Umeona?
Kwa nini? Huyu mwanaume unayekwenda kushiriki naye tendo la ndoa, huko nyuma alishakuwa na wanawake wawili au watatu.
Ni kweli.
Je, hao wanawake inawezekana, kuna uwezekano mkubwa walikuwa wanajua mapenzi ya kitandani kuliko watu wanavyofahamu wewe. Ni kwa namna gani wewe utaonyesha ufundi na ubunifu wa hali ya juu kuweza kuhakikisha katika ufahamu wake huyu mwanaume amekuweka wewe na amewafuta wengine wote katika akili yake. Sasa hiyo sio kazi nyepesi, Antonia.
Lakini pia ni kwa namna gani mwanamke ataweza kumfanya huyo mwanaume ambaye yuko naye asitamani kabisa kufanya tendo la ndoa mpaka siku aje kuoana?
Of course. Na unapompa tendo la ndoa mwanaume kirahisi rahisi, maana yake unajua kuna mwanaume anaweza akawa anakuja kwako Antonia, amekupenda kabisa, anaona Antonia ni binti mzuri, lakini utakapoonyesha kujirahisisha kwenye tendo la ndoa, lazima aweze kuwaza kwamba huyu mwanamke hata nikimuoa kuna uwezekano mkubwa akagawa tendo la ndoa kirahisi rahisi. Kama mimi nimeweza kuja na kupata tendo la ndoa kirahisi rahisi, vipi nikimuoa? Je, ataendelea kuwa mwaminifu? Kwa ni moja ya vitu ambavyo mabinti wengi wanakosea, wanawake wengi wanakosea na hawajui. Sasa ndio sehemu ambayo inatakiwa sasa uanze kufanya matengenezo polepole, uanze kurekebisha ili mwisho wa siku upate mke sahihi au mume. Hata katika upande wa mwanaume pia, endapo utakapotokea kila mwanamke unashiriki naye tendo la ndoa, kuna wanawake wengine pia anakuwa yuko selective. Anapoona huyu mwanaume anahitaji sana tendo la ndoa, anaona kabisa huyu sio mume sahihi kwangu. Kwa hiyo unajikuta wewe kila mwanamke unayekuwa naye, na wewe pia kama mwanaume unaachwa pia, mpaka unaanza kushangaa.
Hapo nimecheka. Nimefurahi kwa sababu wanaume hapo ndo wagusie, kwa sababu wao ndo wanawashawishi hao wanawake.
Labda una
Pindi tu ambapo wanaingia kwenye mahusiano. Yaani hapa ndo unatakiwa uongee sana kwa kina kwa upande wa wanaume ili waelewe.
The point is, hata wanaume sisi tuna mapungufu yetu. Inawezekana ukakimbilia tendo la ndoa, lakini huyu unayekimbilia kwake tendo la ndoa, huko nyuma alishakutana na wanaume watatu mpaka watano. Katika wale wanaume watatu mpaka watano, kuna mwanaume aliyekuwa na uume mkubwa, kuna mwanaume aliyekuwa anajua mapenzi ya kitandani kweli kweli, kuna mwanaume aliyekuwa anajua kumuonyesha mapenzi kweli kweli.
Kweli.
Sasa katika hao wanaume wote, wewe unapokwenda kushiriki naye tendo la ndoa, unajikuta labda aidha una uume ambao ni mdogo au aidha hauna nguvu za kiume.
Kweli.
Huyu dada anaanza kukulinganisha na kuanza kufanyia tathmini. Huyu uume wake ni mdogo sana, mimi siwezi kuingia naye kwenye ndoa. Dada mmoja alikuja ofisini kwangu, tena ananiambia mtu ambaye tunafahamiana naye kabisa, anasema Dr. J, yule mtu fulani mimi siwezi kuolewa naye kwa sababu naona hanikoshi ninavyotakiwa kwenye tendo la ndoa. Mimi napenda mwanaume ambaye ananipa show kweli kweli mpaka nikiamka asubuhi kiuno kinauma.
Hatari.
Yes, huyu mwanamke ni mdada anaongea tena binti kabisa. Anasema dokta, mimi napenda mwanaume ambaye atanipa show mpaka nikiamka asubuhi kiuno kinauma. Lakini naona kabisa huyu kijana yeye mimi haniwezi. Kwa hiyo nikitokea nimeolewa na huyu dokta, mimi nitakuwa natoka nje ya ndoa, sitaki nimkosee.
Nitakuwa nachepuka.
Yes. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo wanaume wanafanya, wanawake wanafanya pasipo kujua kwamba wanajiingiza katika mzani pasipo wenyewe kujua, mzani wa kuja kuanza kulinganishwa. Hiyo ni hatari sana, Antonio.
Ni shida kwa kweli, lakini pia mimi nataka wakazie vijana. Vijana wengi wana yani hapo bado hujawakazia kazia vizuri. Waambie vijana. Vijana bwana waache kushawishi sana mabinti. Alafu hususan hii ni baridi sasa hivi. Unajua kuna baridi dokta. Alafu hii baridi itawashawishi sana hadi wanafunzi. Alafu siku ya siku wawape mimba, alafu wazikatae hizo mimba. Hii baridi inashawishi shawishi sasa hivi.
Of course ni kweli unachokisema Antonio. Hii ni Bahari ya Huba. Tutaendelea kupeana elimu kila Jumanne. Kuna mengi sana kuweza kuongelea kwenye mada hii ya leo. Naomba niweze kumalizia pointi zingine ambazo ni za muhimu sana nilikuwa nimeweza kuziandaa. Lakini sehemu inayofuata, ukitaka kuweza kupata ama kumgundua mwanaume sahihi au mke sahihi, mume sahihi au mke sahihi hakumbushi majukumu yake,
Ni kweli.
anafanya automatically. Yaani huwezi ukamkumbusha kwamba sasa hivi unatakiwa unifanyie hiki. Mume sahihi, mke sahihi atajua kabisa mpenzi wangu ametoka kazini, hebu niende nikampokee. Mpenzi wangu sasa hivi natakiwa nikamsaidie kufanya kitu fulani, mchumba wangu natakiwa sasa hivi anafanya hivi na hivi na hivi. Yaani akumbushwi majukumu yake, anafanya automatically. Kwa ni moja ya njia ambayo inaweza kukuonyesha kwamba huyu ni mwanamke sahihi kwangu, huyu ni mwanamume sahihi kwangu. Kwa nini? Anajali hata ratiba yako ya kazi. Ni moja ya vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia kuweza kumtambua mwanaume ambaye ni sahihi. Na kingine, hakumbushi kukujali. Hiki kipengele cha kujali imekuwa ni changamoto sana Antonia.
Yeah.
Oh, ananitumia message leo mpaka baada ya wiki ndo ananitafuta tena.
Ndo anakuja kunitumia.
Sijui imekuwaje, anipigii simu tena.
Siku nzima anatumiwa message moja tu, akishajibiwa basi.
Yaani hapo maana yake usiendelee kuhangaika. Hilo ndio jibu. Usiendelee kuhangaika na huyo mtu. Waswahili wanasema asiyekupenda nawe pia usimpende, mpende anayekupenda.
Achana naye.
Kwa hiyo mtu ambaye haonyeshi kukujali, haya maswali kwanza tumechoka hata kuyaona hapa Bahari ya Huba.
Hata mimi nimechoka.
Dokta na yes kabisa, yaani naomba usitume kabisa hilo swali. Sijui dokta nimemtumia anipigii simu ana wiki mbili, sijui mke wangu anijali.
Eti mtu
Yaani hicho ni kielelezo kwamba wewe haupo katika akili yake.
au eti anitumie hata message.
Yes. Hicho ni kielelezo kwamba wewe ndani ya moyo wake haupo, ndani ya fikra zake haupo, wala hata hakufikirii. Na kama wewe haupo, maana yake kuna mtu mwingine ambaye amewekwa katika moyo wake, ndio ambaye atakumbuka kumpigia, ndio ambaye atakumbuka kumuonyesha kumjali. Kwa hiyo mwanaume anayekupenda Mwanamke anayekupenda ambaye unaweza ukatambua kwamba huyu ni mume sahihi, ni mke sahihi, ni yule ambaye huwezi ukamkumbusha kwamba hivi mbona baby nipigie simu tokea asubuhi. Huyo sio mume, huyo sio mke, hakumbushwi, bali anafanya mwenyewe pasipo kuambiwa.
Jamani, ni hatari sana. Kwa hapo wamefunguliwa watu wengi.
Lakini
Wamefunguliwa wanaume, lakini pia wamefunguliwa wanawake. Wanawake hapa chukueni, wanaume pia chukueni. Ukiacha hii ipite, basi itaendelea kukusumbua tu, hususan katika kipindi hiki, kwa sababu kila leo kuna mwanaume ambaye anahitaji akufate wewe akutongoze.
yeah, of course baby.
Lakini sasa unatakiwa kujua, je, huyo mwanaume ana malengo gani na mimi? Ana nia kweli ya kunioa au ana nia tu ya kunichezea? Muda mwingine dokta, inabidi tu tuulize kwamba Juma, umenipenda, je, kweli umenipenda? Unahitaji niwe mwanamke wa aina gani kwako? Au unataka niwe wa ndoa au unataka tu unichezee? Umeona? Wanaume na wenyewe wao wanajibu hayo maswali kama bwana yeye, mimi nimekupenda Halima, mimi nataka tu nikuchezee.
Yeah.
Au nimekupenda Halima, nataka uwe wangu wa maisha. Umeona? Sasa Halima ataishi na Juma kama mtu ambao wanataka kuwa wanandoa baadaye. Lakini pia Halima ataishi na Juma kama mtu ambaye anachezewa tu. Umeona?
Ndio.
Hayo maswali pia wanaume wanatakiwa wayajibu ili wanawake wawe huru katika mahusiano yao.
Sasa ukweli ni kwamba Antonia, hakuna mwanaume ambaye anaweza akaja kwako kwambia mimi Antonia leo nataka tu nione mapaja yako alafu nitakuwa nimeridhika.
Ndio maana nakwambia wawe wa kweli, wasiwe wa kudanganya tu kwamba mimi nataka niwe na wewe.
Wewe utakavyojiweka kwa mwanaume ndivyo na mwanamume naye atakuja kwako hivyo hivyo Antonia. Sio, umenielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Yaani wewe utakavyojiweka kwa mwanaume ndivyo mwanaume anakuja kwako hivyo hivyo. Ukijitengenezea mazingira ya uwazi na mwanaume naye atakuja automatically. Ukitengeneza mazingira ya kwamba wewe sio mke bali ni mpenzi, hivi unajua mke naye ana muonekano wake, hata ongea ya mke inajulikana. Yaani mimi naweza nikaongea na binti Antonia nikajua kabisa huyu kutokana na haya maongezi huyu bado. Lakini kuna mwanamke naweza nikaongea naye nikajua kabisa huyu kutokana na haya maongezi anafaa kuwa mke, lakini huyu hapana, huyu anafaa pita nayo siku ya leo na kumwacha kama alivyo. Kwa nini? Kwa vile jinsi ambavyo wewe umejiweka kwangu. Kwa hiyo kuna mazungumzo tokea mara ya kwanza ninavyoongea na wewe, unajiwekaje kwangu? Inawezekana unanitengenezea mazingira ni kuombe tendo la ndoa kupitia maongezi tu Antonia. Yaani kupitia maongezi yangu mimi na wewe, wewe ndio unanitengenezea mianya ya mimi kwamba ni kuombe tendo la ndoa.
Sasa kuna mtu ameuliza hivi, ameuliza swali hili hapa, anasema niulize mwanamke atajuaje kama anasema kama mwanaume wake anajua mapenzi bila kulala naye kwanza?
Yes.
Je, atakuwa na akulizishi au? Anaitwa Omari Shilazunda, kwamba mwanamke atajuaje kama Omari Shilazunda?
Okay. Naomba nimalizie point tatu za mwisho tuingie kwenye ile swali. Okay. Sehemu inayofuata ni matendo yake yanaendana na kauli. Yaani ninavyokuambia nakupenda Antonia, inatakiwa mpaka matendo yangu yaonyeshe kwamba nakupenda.
Nakupenda, sahihi.
Ninachokitoa mdomoni kijidhihirishe pia na kwenye matendo.
Sasa hapo ndo shida sasa kugundua. Manake mtu anakuambia nakupenda kweli, ukikutana naye ukimwangalia hivi ni zaidi nakupenda.
Sio shida kugundua Antonia. Wanaume ni watu wazuri sana mdomoni, lakini kwenye matendo ni sifuri. Kwa hiyo the moment utakapoona kwamba
Tofauti na wanawake.
Jay ananiambia ananipenda, lakini matendo yangu hayaonyeshi kabisa nakupenda, pale pale utagundua kwamba Jay sio mwanaume sahihi kwangu.
Huyu Jay hafai kuwa mume kwangu, huyu ni mpita njia. Ni lazima ubainishe yupi ambaye anayekuja kukaa na yupi ambaye anayepita.
Mm.
Ni moja ya vitu ambavyo mwanamke, wanawake kwa wanaume wanatakiwa wajifunze usiku wa leo. Kwa hiyo angalia matendo yake na kauli zake vinaendana.
Mhm.
Ukiona viendani, huyo sio mke sahihi, huyo sio mume sahihi. Lakini sehemu inayofuata, atavumilia madhaifu yako.
Mm.
Kila binadamu ana madhaifu, Antonia.
Ni kweli hamna ambaye ana mapungufu.
Ya kuanzia kwenye kipindi cha uchumba, mume sahihi, mke sahihi atakuvumilia. Mimi baada ya kugundua mke wangu ana mdomo sana,
Mm. Anaongea.
nimegundua ilitokea tukiwa kwenye uchumba anaongea sana,
Mm.
nikaona kwamba ni swala dogo kwangu, naweza nikalivumilia.
Mm.
Nakumbuka mara ya kwanza nimeanza maisha na mke wangu, nyumba yetu ya kwanza kupanga, mke wangu mpaka alikuwa ananifokea, alafu mimi nimekaa kimya.
Mm.
Yule mama mwenye nyumba anakuja anasema, yaani wewe dada unamfokea kabisa mwanaume? Haiwezekani. Kwa nini unamfokea mwanaume?
Mm.
Sisi wanaume hatujaelewa hivyo.
Mm.
Mimi namfuata naambia, mama, nimeshamzoea, ni mke wangu, mwache. Yaani wewe wanaume, wewe mwanaume ni wa ajabu kweli.
Mm.
Yaani ananishangaa, lakini kumbe mimi ninamfahamu mke wangu. Sio kwamba eti aniheshimu.
Eh, ulikuwa umeshamzoea. Mm.
Yes, sio kwamba eti aniheshimu, mimi najua ananiheshimu.
Mm.
Ila ninajua hiyo udhaifu wake.
Mm.
Yaani kuna muda mpaka mimi mwenyewe ananifokea. Lakini unakuta ni kosa ambalo ni dogo sana.
Mm.
Lakini nimeamua kumpenda na madhaifu yake.
Mhm.
Nimeamua kumvumilia na madhaifu yake.
Mm.
Ni moja ya njia ambayo inaweza kukudhihirishia kwamba wewe licha ya madhaifu yako yote, huyu mwanaume bado yuko na wewe.
Mm.
Huyu mwanaume anaendelea kukuvumilia. Huyu mwanamke anaendelea kukuvumilia.
Mhm.
Tambua kwamba huyu ni mke sahihi na huyu ni mume sahihi. Na ya mwisho, atakupenda kwa jinsi ulivyo.
Mm. Pasipo kuangalia mapungufu,
Hapa ndipo imekuwa kipengele. Yes, no, it's not about mapungufu hapa.
unasuka nywele hausuki.
Yes, yaani hapa atakupenda kwa jinsi vile ulivyo. Kuna mengi sana kuweza kuangalia hapa.
Mm.
Kuna swala la uchumi, haijalishi una pesa hauna.
Mhm.
Inawezekana labda wewe ni mrefu sana au ni mfupi sana, lakini akatokea kukuvumilia.
Mm.
Inawezekana labda wewe una uume ambao ni mdogo sana, lakini akakupenda hivyo hivyo. Yaani ndio mapenzi ya Antonia hayo.
Mm.
Yaani kwake anaona kwamba sio shida. Inawezekana haujui kukatika kiuno vizuri kitandani, lakini kwake sio shida, anakupenda hivyo hivyo, anajua kwamba huyu ni mke wangu, ninampenda, nikimuoa nitamfundisha.
Ni kweli.
Hivyo hivyo ambavyo haujui mapenzi ya kitandani, anakupenda wewe jinsi ulivyo.
Mm.
Unaona kabisa, mbona bwana, mimi nimeishia darasa la saba, yuko chuo kikuu, lakini hapana, anakupenda tu, haijalishi una elimu gani, anakupenda kwa vile jinsi wewe ulivyo.
Mhm.
Haijalishi yeye familia yao ni matajiri au ni familia ni maskini, lakini atakupenda kwa jinsi ulivyo. Huyo ndiyo mke sahihi, huyo ndiyo mume sahihi. Hichi ndio kitu ambacho kimekosekana katika mapenzi ya wengi leo, Antonia.
Mm.
Wanandoa watu wengi walio kwenye mahusiano wanapendana kwa sababu ya kitu fulani, lakini sio kwa sababu ya mtu. Sasa hilo ni jambo ambalo ni la hatari sana.
Ni kweli.
Nakumbuka mara ya kwanza tunakumbuka kukutana na mke wangu wakati huo ndio namalizia chuo mwaka wa mwisho.
Mm.
Mwanachuo vile tunavyopendezaga, unapendeza, unavaa vizuri.
Mm, unakuwa smart.
Yes. Lakini nimemaliza chuo mambo yakawa magumu mpaka nikauza nguo zangu, nikauza suruali zangu. Nakumbuka nimebaki na nguo tatu.
Mm.
Maisha yalikuwa ni magumu sana. Alafu yeye akapata na ujauzito.
Mhm.
Lakini bado akaendelea kunipenda hivyo hivyo.
Mm.
Akaendelea kusimama na mimi mpaka mwisho.
Lakini angekuwa amenipenda kwa sababu ya kitu fulani, isingekuwa ni rahisi kuweza kufika hapa. Nakumbuka kuna siku uliniuliza, je, umempendea nini mke wako?
Mm.
Nitakwambia siku ambayo kitu ambacho kilichofanya mke wangu nikampenda.
Mm.
Katika mahusiano yangu yote Antonio ambayo nimewahi kuyapitia,
Mhm.
kama nilivyotangulia kuambia, wanawake wengi walikuwa wananiacha kwa sababu ya kipato.
Mm.
Kipato changu kilikuwa ni kidogo sana, maisha yangu yalikuwa ni duni sana. Lakini nakumbuka wanawake wengi ambao niliokuwa na date nao Antonia,
Mm.
ukimnyima hela ya vocha, sio ukimnyima, ukimwambia sina, sio kumnyima, unamwambia sina nivumilie, au hela ya saluni au hela ya kwenda kusuka.
Kwamba sina. Mm.
Yaani kwa ujumla mapenzi ndio yanavunjikia pale. Na yanavunjikia.
Unakuta unampigia hapokei au anakata simu.
Yes. Au mwingine hakutafuti mpaka wewe mtafute sasa.
Mambo yanakuwa yanabadilika.
Kwa hiyo iliniwia vigumu mpaka nikawa naogopa sasa kuingia kwenye mahusiano. Lakini nilipokutana na mke wangu, nakumbuka nimekaa naye kwanza, maajabu niliyokutana nayo, mke wangu amekuja kuniomba hela baada ya miezi 6.
Mm.
Yaani ndio kwa mara ya kwanza alinitamkia kwamba anaomba hela ya kwenda kusuka baada ya miezi 6, kitu ambacho wanawake wote niliokuwa nao huko nyuma ni wiki ya pili tu anakuomba hela.
Mm. Wengine sio wiki mbili, wiki mbili zote hizi. Sasa hivi yani leo umemtongoza. Leo usiku atakwambia hivi, mbona hujibu message? Sina message. Unaona, maanake pale anatarajia yule mwanaume ndo ampe vocha. Kesho hivyo hivyo.
Kwa hiyo nataka nimalizie hapa.
Mm.
Alipokuja kuniomba pesa ya kusukia baada ya miezi 6 tukiwa tumeanzisha mahusiano, nikamwambia sina, na namwambia sina kwa lengo la kumpima niweze kumuona ni mwanamke naye wa aina gani.
Mm. Mm.
Nikamwambia naomba nivumilie mpaka mwisho wa mwezi, nikitaka nione baada ya kumwambia anivumilie ataonyesha kitu gani.
Mm.
Je, ataendelea kunijali? Je, ataendelea kunitumia message kama kawaida? Je, nikimuomba tendo la ndoa atanipa kama kawaida? Lakini nikashangaa anaendelea kunipigia, tunaendelea kuchati vizuri kwa message, nikimhitaji anakuja vizuri.
Mm.
Kiujumla nilimuona ni mwanamke wa tofauti kwangu Antonia.
Mm. Kasema huyu bwana nimweke ndani.
Baada ya mwezi mmoja kuisha, mwisho wa mwezi nikamuita. Nilipokuja kumuita nikamwangalia kichwani, nikamkuta yuko na nywele zile zile, kitu ambacho kwa wanawake wengine nilikuwa nakutana kitu tofauti.
Mm.
Nimemwambia leo Jumanne kwamba sina hela ya kusukia, ukija kukutana naye Alhamisi ameshasuka.
Mm.
Unawaza sasa, huyu mtu nilimwambia sina hela ya kusukia Jumanne, alafu nimefika Alhamisi ameshasuka. Maana yake alikuwa ananitania au kuna mtu mwingine amempata amempa?
Mm.
Jambo ambalo likawa limenishangaza kidogo. Lakini baada ya pale tumeongea, tumekula na nini, anaondoka, ndipo namkumbusha, namwambia pesa hii hapo uliyokuwa umeniomba. Mpaka mwenyewe anabaki anashangaa kama kwanza, unajua nilikuwa nimeshasahau.
Mm.
Nikamwambia hapana, ni unaona nywele zako bado haziko vizuri. Akasema yeye ni kweli, nilikuwa nasubiria kwa sababu niliambia nisubirie mpaka mwisho wa mwezi. Kwa hiyo nilikuwa nakusubiria mpaka pale utakapokuwa umepata.
Mm.
Sijui unaelewa hiyo kauli Antonia?
Naelewa.
Yaani pale pale ndani ya moyo wangu nikasema this is the one nilikuwa namsubiria.
Ndo huyo.
Yes. Kwa nini? Kwa sababu sijawahi kukutana na mwanamke wa hivyo miaka yangu yote ambayo nimeingia kwenye mahusiano. Na kweli baada ya pale nikampa pesa, na kweli kesho yake akaja amesuka, amependeza.
Mm.
Kwa hiyo mimi ni kitu ambacho kwa mke wangu kwa kweli nilikiona cha tofauti. Ni moja ya vitu ambavyo vilichangia mke wangu nikazidi kumpenda, na mwisho wa siku nikamchagua awe mwanamke ambaye naweza nikaja nikaishi naye maisha yangu yote, na mpaka leo hii ndio niko naye.
Mm. Cha kudeka wako.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo ni vitu ambavyo nilikuwa nataka niwafundishe vijana ambao wananisikiliza usiku wa leo. Kuna makosa mengi, lakini kuna mengine mengi sana ambayo ya kuweza kuangalia mwanamke sahihi, mwanaume sahihi. Sijayaongea yote hapa Antonia, tukisema tuongee yote naweza nikaongea bado mpaka saa 8 za usiku ndio nikamaliza. Ni somo ambalo ni refu sana. Kwa hiyo kwa yule mtu ambaye atahitaji kuweza kujifunza kwa kirefu zaidi, unaweza ukanitembelea ofisini kwangu Mbalizi Zedi, karibu na benki NMB, niweze kukusaidia. Ndugu msikilizaji, kwa wale ambao ulikuwa unanisikiliza kwa mara ya kwanza, mimi naitwa Dr. J, ni mwanasaikolojia lakini pia ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Napatikana Mbalizi Zedi, karibu na benki ya NMB Usongwe. Dr. J ninajihusisha na matatizo mbalimbali ya afya ya uzazi kwa upande wa wanawake na wanaume. Kwa wale wanaume ambao wana changamoto ya nguvu, aidha wamewahi kujichua huko nyuma na umejikuta unapata wakati mgumu kuweza kufurahia tendo la ndoa, unashindwa kuhimili tendo la ndoa. Unapokuwa unaanza kushiriki tendo la ndoa, uume wako unaishiwa nguvu, naomba tuwasiliane. Dr. J nina dawa ambayo inaweza kukusaidia kuondoa hilo tatizo kabisa. Lakini sehemu ya pili ni kwa wale wanaume ambao wana changamoto ya maumbile madogo. Naposema maumbile madogo ni yule mwanaume ambaye ana uume ambao ni mdogo sana, aidha ni mwembamba sana au aidha ni mfupi sana. Kitaalamu uume wa mwanaume unatakiwa uanzie urefu wa inchi 6.5 na unene usiopungua inchi 5. Chukua tepu ya fundi cherehani, pima uume wako ukiwa umesimama upande wa inchi. Je, urefu unafika inchi 6.5? Na je, ukizungusha ile tepu kwenye uume wako, unene wake unafika inchi 5? Kama urefu wako uko chini ya inchi 6.5, uwezekano wa kuweza kumfurahisha mwanamke, kumridhisha mwanamke na kufikia maeneo tofauti tofauti ambayo yako ndani ya uke wa mwanamke utakuwa ni mdogo sana. Maana yake uume wako kama ni mfupi sana, unaweza ukashindwa pia kumfikisha mwanamke kileleni kwa urahisi zaidi. Ni moja ya changamoto ambayo inaweza kutokea pia kwa mwanaume ambaye una changamoto hii. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume unapitia changamoto hii na maumbile yako ni madogo sana, Dr. J na dawa ambayo inaweza kusaidia kuongeza urefu wa uume kuanzia inchi 1 mpaka inchi 3 na unene wa uume kuanzia inchi 1 mpaka inchi 2. Ninaomba tuweze kuwasiliana. Kama uko mbali, ninaweza nikakutumia dawa hii kwa njia ya gari popote kule ulipo. Kama uko mbali, ofisi yangu inapatikana Mbalizi Zedi, karibu na benki ya NMB Usongwe. Ofisi yangu iko wazi kuanzia siku ya Jumapili mpaka siku ya Ijumaa, kasoro siku ya Jumamosi tu ndio siku ambayo sifanyi kazi, huwa nakwenda kanisani. Kwa hiyo usinipigie simu wala usije kwa ofisini kwangu siku ya Jumamosi, na hata simu yangu itakuwa haipatikani. Naomba tuweze kuwasiliana kwenye namba ifuatayo kwa wale ambao watahitaji kuweza kuongea na mimi. Aidha unahitaji huduma ya ushauri nasaha, ukifika ofisini kwangu huduma ya ushauri nasaha ni shilingi 5,000. Na wale ambao wako mbali wanahitaji kuongea na mimi kwa huduma ya ushauri nasaha, ukinipigia simu pia gharama ya ushauri nasaha kuongea na mimi shilingi 5,000. Nikitoka nje ya redio siongee na wewe bure, kuna gharama za kuweza kulipia kuongea na mimi. Namba zangu za simu ni hizi hapa: 0745 218 212, 0745 218 212. Naomba nirudie kwa mara ya mwisho, namba zangu za simu hizi hapa, save kama Dr. J au mwanasaikolojia au mtaalamu wa sayansi ya mapenzi, 0745 218 212. Namba hiyo nimeizima sasa hivi, nipigie mara baada ya kuwa nimemaliza kipindi. Twende kwenye maswali mawili matatu, Antonia, tumalizie.
Na kuna lile swali sijui ulishalijibu kwamba mwanamke atajuaje kama huyu mwanaume anajua mapenzi kabla ya kulala naye.
Ya, kama nilivyotangulia kusema Antonia, mwanamke ambaye anauliza hilo swali maana yake tayari huko nyuma alishashiriki na wanaume wengine.
Mwanaume ndo anauliza ile swali.
Utajuaje kama
Mwanamke atajuaje kama mwanaume anajua vizuri mapenzi bila kulala naye?
unajua, ndio maana nimefundisha hapa Antonia. Tendo la ndoa sio kigezo cha mapenzi wala sio kigezo cha ndoa kudumu. Mwanaume ambaye ni sahihi kwako Kuna vitu vingi ambavyo utaviona ambavyo ni sahihi kwako. Ukiweza kuangalia katika tendo la ndoa peke yake, ujue kwamba umekosea na inaweza ikakugharimu. Kwa nini? Kwa sababu let's say umeangalia tendo la ndoa kwamba huyu mwanaume anajua vizuri kukata kiuno kitandani, au huyu mwanaume anajua mapenzi ya kitandani, akipata ajali itakuwaje?
Ndio hao wanawakimbia sasa.
Of course lazima ukimbie, Antonia.
Mm.
Leo ni jana nimepokea kesi ofisini kwangu.
Mm.
Hii dada anamwambia kabisa mume wake, anasema wewe una maumbile umeona nili, umeishiwa nguvu za kiume, yaani mimi naondoka na kuacha, na amemwacha.
Mm. Mm. Baada ya kumsaidia.
Ameondoka, amemwacha kabisa mume wake. Yaani ni mume ambaye wa ndoa kabisa, ameondoka, amemwacha, kisa huyo mwanaume mpata shida ya nguvu za kiume.
Mm. Hey, yaani nguvu zimekuwa ni changamoto kwa wanawake wengi kwa sasa hivi kuchepuka.
Maana yake ni nini? Wanawake wengi kigezo cha ndoa inakuwa ni tendo la ndoa, lakini sio mapenzi, kitu ambacho ni makosa.
Sasa umekutana na changamoto wanaume wale ambao wanalala nao sasa. Unakuta waume zao na wenyewe wanachukua sheria, wanawapiga, umeona ndio hivyo, wanawavunja miguu, wanawafanyaje. Nimeona visa viwili hivi vya wanaume kugeuzwa ng'ombe. Nadhani umeona.
Nimesikia sikia ni hiyo kitu nimeisikia pia.
Mwanaume amegeuzwa ng'ombe kisa kulala na mwanamke wa mtu.
Okay.
Mm.
Ya, kwa hiyo najibu ni kwamba Antonia, usitangulize tendo la ndoa, bali tanguliza upendo kwanza, alafu baada ya hapo ndipo tendo la ndoa lifuate.
Mhm. Lifate. Jema Chips kutokea Isanga nasema kwa matajiri, habari za hapo mjengoni na kupata kwa uzuri sana dada hapo ofisini kwa J Machips, sauti ya redio iko juu sana kutoka Isanga, asante.
Yeah.
Lakini huyu hapa anasema kwamba naomba kuuliza kuna umuhimu gani, anasema kuna umuhimu gani wa kuitunza. Oh, haya bwana. So official sana. Anasema dokta, mimi mke wangu kitandani hajui, nikimwelekeza anasema hivyo siwezi, nifanyeje? Kwamba kuna staili akimwelekeza anasema hiyo staili bwana mimi sijui. Sasa nataka ajue afanyaje ili mke wake aweze kumwelewa.
Ndugu yangu, pole kwa hiyo changamoto ambayo unaipitia. Najaribu kumwelewesha mwanamke kwamba unahitaji kufanyia hivi na hivi wakati wa tendo la ndoa, lakini anazidi kukwambia hauwezi.
Mm.
Kuna vitu vingi sana vya kuweza kuangalia hapo. Mwanamke anayekupenda lazima ajali vile unavyojisikia, lazima ajali hisia zako.
Mm. Mm.
Mwanamke anayekupenda lazima aumie kwa ajili yako.
Mhm.
Ni moja ya vitu ambavyo inatakiwa aumie. Nakumbuka wakati kabisa niko kwenye uchumba na mke wangu,
Mm.
nilikuwa nafundisha jinsi ya kuweza kukata kiuno, lakini alikuwa na bidii yeye mwenyewe. Yaani kila siku anatamani umfundishe, anatamani, je, mimi nataka nikufurahishe, yaani natamani uendelee kunifundisha hiki kitu mpaka nijue.
Ya kukata. Mm.
Yaani unaona kabisa ana kiu. Nasema sio, unasema unapenda nikate kiuno vizuri. Okay, sasa nataka unifundishe.
Mm.
Yaani unaona kabisa anavyohangaika juu yako kihisia, anajali hisia zako, anajali vile unavyojisikia. Ni moja ya kigezo cha kufahamu kwamba huyu mtu kweli ananipenda.
Mm.
Pale unapoona mke wako hajali hisia zako, hajali vile unavyojisikia, hicho ni kiashiria kwamba kuna uwezekano mapenzi yenu hayana nguvu kiasi hiki.
Mm.
Lakini sehemu ya pili ni namna ambavyo unatakiwa uweze kuongea naye wewe. Kama umeongea naye kwa muda mrefu, nitaomba unipigie simu kesho nikuelekeze, au nitawaomba mfike ofisini kwangu wote Mbalizi zaidi karibu na benki NMB, niangalie namna gani ya kuweza kuwasaidia katika hilo.
Mm. Haya, anasema habari hapo studio, mimi naitwa Eva, natokea Irumba. Anasema mimi mume wangu na nimeolewa naye. Anasema kila siku ananiambia kuwa ananipenda, ila yeye huwa anajiuliza sana. Kila nikigombana naye kidogo tu ananiambia nirudi nyumbani. Nataka kuishi peke yangu.
Okay.
Kwamba na mwanaume ambaye kila siku anamwambia kwamba anampenda, lakini siku akigombana kidogo tu huyo mwanaume anamwambia mke wake rudi nyumbani, nataka niishi peke yangu. Sasa hapo anataka kujua kwamba je, kweli kuna mapenzi au
Ya, hiyo nafananisha na kesi ya kaka mmoja ambaye alifika ofisini kwangu. Mke wake alikuwa anaanza kumwambia kwamba ipo siku nitakuacha. Kila wakigombana, ipo siku nitakuacha, ipo siku nitaondoka.
Nitakuacha.
Na kweli yule dada alikuja akaondoka. Wanasema kimjazacho mtu nafsini mwake
Ndio hicho hicho.
ndio hicho hicho. Mtu anayekupenda, huo sio utani wa kukwambia kwamba eti ataondoka. Hayo, huo sio utani.
Eti ondoka. Kwanza ukimwambia mtu unamweka kwenye mawazo ya kufikiria kwamba huyu mtu kweli ni mume wangu.
Yes. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kuwa mkali na kumwambia sihitaji huo utani wa hivyo. Kama umedhamiria kuondoka, naomba uondoke kweli, lakini kuanzia leo sitaki kusikia unaniambia utani wa hivyo.
Eti ondoka, nataka niishi mwenyewe.
Kweli. Yeah.
Haya, niendelee.
Ndio, endelea.
Anasema Bibi Anto, yani wanawake wa siku hizi hatari tupu, yani ukimtongoza atakubali hapo hapo, hana vocha, anataka kwenda saluni, njaa inamuuma, gesi imeisha. Cha ajabu tena yupo kwenye siku zake. Yaani kiufupi mtu afe na shida zake. Ina kutokea pande za Mbalizi. Asante, ina kutokea huko. Anasema naomba Bibi Anto niweke asante sana. Sisi sasa hivi tunataka maswali. Anasema mimi nauliza mpenzi wangu analazimishaga kufanya tendo, lakini mimi sitaki. Nataka nimuoe, niko mpaka Haya, meseji yako pia haijaeleweka. Please naomba unavyotuma angalia meseji yako iko vizuri. Kwa majina naitwa Ayubu Isaya kutokea Ubaruku. Mimi naomba ushauri. Nimepata mpenzi, nimemaliza naye wiki 2. Mwanzo alinionyesha kabisa, ila sasa hivi nikituma SMS ya asubuhi leo anajibu kesho jioni. Naomba ushauri nifanyaje dokta? Na alikuwa anataka amuoe, anaumia sana eti kwa jinsi ambavyo anamfanyia, afanyaje?
Ya, tumeshasema message kama hizo usitume, maanake ni message ambazo zinaeleweka kwamba huyo mtu hakupendi na hana hisia na wewe.
Zisitumwe. Hana mapenzi.
Kwa hiyo usitutumie message kama hiyo kabisa. Yaani ni jibu ambalo unatakiwa ujijibu wewe mwenyewe kwamba huyo mtu hakutaki.
Haya, huyu mwingine anasema mimi mpenzi wangu ananiacha eti kwa sababu sijui mapenzi.
Yeah.
Anasema nimefurahi maneno ya dokta. Swali, mpenzi wangu ana aibu akiwa nami, ila akiwa na wenzie mcheshi. Sijui kwa nini. Naitwa Starboy na Soro kutokea Itua Mbeya.
Okay. Akiwa na wewe ana aibu, kuna uwezekano mkubwa labda wewe ni mtu ambaye uko serious sana.
Naye mtu wa kununa nuna, busy.
Yeah, hujamtengenezea mazingira ya kwamba yaani atamani kuongea na wewe, atamani kukutania, atamani kucheka na wewe. Wilaya mapenzi, muda mwingine hata mume mke wako akutekenye kidogo, akupige mabusu kidogo, sio mpaka anaanza kujiuliza. Kama mmoja akawa ananiambia, sema dokta, mimi hata tendo la ndoa nilikuwa najiuliza kwanza. Yaani huyu ni mwanaume ambaye yuko ndani ya ndoa, lakini kumuomba tendo la ndoa mke wake, yaani ni mtihani mkubwa. Kwanza anakuwa anaomba Mungu polepole kwamba huyu atakubali au atakataa. Kwa nini? Kwa sababu ya yale mazingira ambayo yanatengenezwa na wanandoa wenyewe. Twende kwa swali lingine tu.
Haya, anasema dada, habari hapo redioni, naitwa Julius Lwangungwila. Anasema napenda kuwapa ushauri wa dada kuwa wasipende tu tunapeana mapenzi kwenye magesti, Napenda wanaume anayesema hivi anakupenda, ufike kwake ili ajue hali yake. Maanake unakuta mtu mwingine anakukataa kwa sababu kila siku mnakutana gesti, alafu siku akienda nyumbani kwako anakuta mambo yameharibika. Haya, tumalize na meseji hii hapa, anasema Bibi Anto, haya Dr. Samani, eti wakati wa kufanya mapenzi lazima tunyonye uume wa mwanaume. Joyce YCS sema yeye ni lazima.
Joyce, sio lazima, kwa sababu kila mwanamume ana matakwa yake. Kuna wapo wanaume ambao binafsi hawapendi, lakini huwa anasema siku zote mwanaume ambaye hapendi hajawahi kunyonywa vizuri. Ukiweza kupata mwanamke ambaye ni fundi akakunyonya vizuri, utapenda na utatamani uendelee kunyonywa. Kwa hiyo hichi kitu sio lazima, inategemea na matakwa ya mwenza wako. Nadhani utakuwa umetuelewa vizuri Joyce.
Naya basi nimalizie na hii Dokta, mambo vipi? Mimi mume wangu anataka tendo la ndoa kila siku. Najitahidi sana kumridhisha, lakini cha ajabu ananichiti nje kimya kimya. Nifanyaje? Ana kutokea pande za Chunya.
Okay. Cha kwanza, mume wako anataka tendo la ndoa kila siku. Unasema unajitahidi kumridhisha, sijajua unajitahidi kumridhisha kwa mbinu zipi.
Kwa namna gani?
Kuna uwezekano mkubwa unasema unajitahidi kumridhisha, kumbe unakosea.
Na mwanzo nilizungumza, unaweza ukamfanyia mtu kitu wewe ukajiona kwamba ni kikubwa umemfanyia, kumbe mtu anaona ni cha kawaida.
Yes. Sio kikubwa, unaona kwamba umefanya sahihi. Yes, kuna mwanamke mwingine ananyonya uume, kumbe anakosea. Unakata kiuno, kumbe unakosea, haujui.
Anamuumiza.
Baada ya kuleta raha unaleta maumivu kwa mwenza wako. Kwa hiyo badala ya kuenjoy kila kitendo, badala ya kufurahia, inakuwa ni changamoto. Lakini swali jingine ni kwamba huyu mwanaume ambaye unayesema ni mume wako anachepuka, unaposhiriki naye tendo la ndoa huwa anaenda raundi zisizopungua 3. Mwanaume yeyote ambaye anaweza kwenda raundi 3 na akamaliza kiu yake ya mapenzi yote. Naongea hivyo kwa sababu kwa wanaume wa sasa hivi waliopo wengi wanakula ovyo ovyo, Antonia. Kwa hiyo kutokana na vyakula ambavyo wanakula, wanaume wengi hawana uwezo wa kuzidisha zaidi ya raundi 3.
Mavyakula mavyakula.
Hiyo ilikuwa ni kwa watu wa zamani. Yaani naongea personal, hata mimi mwenyewe binafsi na jinsi kutokana na vyakula ambavyo nimevitumia miaka ya nyuma huko, siwezi nikasema naweza nikaenda zaidi ya raundi 3, Antonia. Zaidi na zaidi tunasema kwamba mwanaume ambaye anayemaliza raundi 3 maana yake ni nini? Huyu anakata kiu yake ya mapenzi yote. Ukiweza kumridhisha mwanaume kwa raundi 3 na akafika kileleni vizuri, maana yake ile hamu ya tendo la ndoa imeisha yote. Akienda nje aende kwa tamaa, lakini sio kwamba hajaridhika. Nadhani atakuwa amenielewa vizuri. Ndugu msikilizaji, kwa wewe uliyekuwa unanisikiliza kwa mara ya kwanza, mimi naitwa Dr.
Nayo.
J, ni mwanasaikolojia lakini pia ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Tunapatikana hapa Mbalizi Zedi, karibu na benki ya NMB Usongwe. Tumeongelea masuala mengi ya mahusiano, tumeongelea dawa kwa wale wanaume wenye changamoto ya nguvu. Nimetoa namba pia, naenda kutoa namba, mtaisikiliza. Kama ni mwanaume na changamoto ya nguvu, naomba tuwasiliane. Dr. J, dawa na dawa ipo, itaweza kusaidia kuondoa tatizo, au weza kama umewahi kujichua huko nyewe umefanya masturbation.
Haya, asante sana. Basi una nafasi pia msikilizaji kuweza kumpigia simu, kumtafuta pia kwa wewe mwenye matatizo hayo ambayo ameweza kuyazungumzia, labda uume wako ni mdogo, una changamoto ya nguvu za kiume, basi mtafute, namba zake ni hii.